Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Hawatapoteza huyu bwana. Ah. I have this one.
Hii hapa.
Halo. Hii hapa inatoka.
Mpaki dereva.
Eh.
Rede. Kuna gari hii. Anaondoka mama, tupande hivi. Hatujui mama anaondoka, tupande hivi.
Wameambiwa ndio hizi zote sasa.
Sasa dereva yuko wapi dereva?
Dereva. Driver.
Nani huyo? Oya. Nyuma twende. Let's go.
Let us go. Let us go Tanzania, let us go.
Ah, yani asio mbovu sana. Yani.
Twende, washa twende.
Speed.
Twende
Kimbia wewe. Ah, unasubiri gari kusubiri wewe. Huyu jamaa bwana, kimbia. Daka hicho hapo, daka hicho, daka hicho. Eh? Mimi nimeshawasha muda sana. Eh?
Au kuna nini sema?
Pole Eh.
pole.
Eh, nafuata. Mbele kidogo.
Ano, twende mbele, twende mbele. Twende. Nitakwambia hapo hapo, twende mbele. Twende mbele. Twende overtake hicho.
Twende mbele tumpate sisi.
Tumpate mama, twende. Eh, hapo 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 hapo. Ah, twende hivyo speed hiyo. No, speed hiyo usiongeze.
Hiyo hiyo.
Tusikize sisi, speed hiyo twende.
Nenda kila sikupite sasa.
Asikupite, ongeza kidogo. Tena ongeza, ameongeza hiyo. Hapo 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 hapo, twende speed hiyo.
Mama.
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 Ma. Ah, safi.
Na mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, bado Tanzania ni siku yetu ya kuendelea
Simama, simama, amesimama. Ah, twende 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 twende.
katika maonyesho haya ya kimataifa na makubwa zaidi ya Expo 2020 Dubai. Hapo unavyoona Rais Samia Suluhu Hassan anatembea katika mitaa mbalimbali akiwa anaonyeshwa mabanda mbalimbali katika maonyesho haya.
Amesimama.
Baada ya kutembelea banda la Tanzania na kujionea mambo ambayo watendaji wake wamekuja kuonyesha ulimwengu mambo gani ambayo tunayo Tanzania na fursa za uwekezaji.
Twende, twende.
Tunapozungumza swala zima la maeneo ya utalii, kumbuke katika hotuba yake aliyotoa katika siku hii maalum kwa Tanzania katika maonyesho haya.
Twende, ongeza mwendo.
Wanaulimwengu kutembelea Tanzania ambapo ndipo kuna vivutio vingi zaidi na vinavyovutia. Lakini pia jambo lingine ambalo Rais Samia Suluhu Hassan ameeleza ulimwengu kupitia maonyesho haya ya Expo
Ongeza speed, ongeza speed, anakupita.
amesisitiza kwamba Tanzania ni sehemu sahihi kabisa ya kuwekeza katika sekta mbalimbali, kwa maana ya kwamba fursa za uwekezaji zipo.
Pole.
Lakini pia jambo lingine ni mazingira ambayo ni wezeshi na mazuri kwa ajili ya kuwekeza Tanzania. Na hii ndio maana halisi ya maonyesho haya ya Expo 2020 Dubai, ambapo mataifa 192 yaliyoko hapa yamepata fursa ya kueleza ulimwengu ni fursa gani za uwekezaji zipo, lakini pia ni masuala gani mengine ya kiuchumi, kijamii, kiutamaduni ambayo mataifa haya yanayo. Na sisi tukiwa kama Tanzania leo tumesema kwamba ni siku yetu duniani. Tanzania tumetangaza
So they're all waiting to enter into the
Picha hizo, picha hizo. Angalia kukaa.
Oh, so you generate.
Twende, twende, twende.
Anaendelea kupata maelezo mbalimbali kutoka kwa mwenyeji wake katika maonyesho haya, na hivi mwelekeo huu tunaelekea katika banda la Umoja wa Falme za Kiarabu ambapo huku pia atapata maelezo mbalimbali kutoka
Privilege being with you in all this. Thank you.
I will be with you, ma'am. I'll be with you throughout.
Thank you.
Yes. Me and Zai.
And Zai will be with us. Oh, he's going with the Babu.
Yeah.
No, he wants to go.
Picha, picha, picha.
Habari za asubuhi.
Nzuri, nzuri. Habari.
Picha, picha, tafadhali. Your Excellency, my name is Mohammed Al-Hashmi.
Yes.
I'm the head of social services.
And she is Rima Hashmi.
Mama Samia, we love you.
It's the same family.
Yeah, we are from the same family. This is my colleague Asiya Shehi, and she will be giving you a quiet tour within the UAE Pavilion to explain the place.
Okay. Yes.
As you know, the UAE is the first time they hosted Expo 2020. The first time they hosted Expo. However, the UAE have participated in many expos in the world.
Yes.
Today, the UAE Pavilion is a resemblance of the coexistence of the tolerance between civilization. And at the same time, it shows the purity of the kind of the UAE heritage that we have. Therefore, you will see many elements in the UAE Pavilion that shows that in real life.
Okay.
And that can be explained by my colleague Asiya.
Okay, great. Thank you. Yes. Yes.
Okay.
It consists of 28 feathers that are fully covered by solar panels.
Oh, it's 28 feathers.
And it the solar panels
Okay.
And as
Okay.
For sustainable living. As you know, the Grand Pavilion is the main theme of Expo, so the engine works very future. However, the theme of the UAE government is about the power of the UAE. Like it represents lack of time years back when it all started. And that's inspired by a quote of Sheikh Zayed, the founder of the UAE, who said, that
Yes. Okay.
So we go together to discover the future of the UAE and
Great. Okay.
We like to shoot also because we are taking on
So that we can go together.
Yeah, but
There is no way that we can go alone.
Yeah.
That's why you can see that.